Unamvuaje mtu nguo? Unamvuaje mtu nguo? Mwamvuli mtu unampiga mibao.
Huu ni udhalilishaji. Unajua udhalilishaji? Udhalilishaji uliopitiliza huu. Anamdhalilisha mkaka wa watu vile. Hasani hana funga pale. Funga kama kafunga Hasani hanayo, batili funga yake. Anamdhalilisha mkaka wa watu hali kama hii. Kitu gani hichi kinafanya amdhalilishe vile?
Walifanya sio wengine tulogo hapa wala sivyo.
Eh?
Alifanya tupima majini wengine wala sio.
Eh, wamekukuta na humu ndani hamna mtu aliyesicheka kama ni
Naambia anachukua mayai alimwagia maji, lakini Jumapili ndo wapo ndo naja kwa mfano kamfunga kwa ule nyie
Kafunga yule, anamdhalilisha mkaka wa watu.
ile kwa kana ngonjwa
Bana, mimi naja binafsi yangu mimi ambaye nimepitia mafunzo, nimeenda kozi miezi 4, nimepiga kozi, nimejionea udhalilishaji. Ni binafsi yangu.
wasifanyie vile.
Ni binafsi yangu.
Kwa sababu gani? Ramadhani.
Sio Ramadhani tu, pili walipo wao wageni vile. Nifanyaje mimi namna hiyo? Ambao wafanya wazawa, wanajua wazawa kwa wazawa. Hapana mwisho nao. Hao wote wageni wafanye poa. Lakini ukikana wenyewe hapo nakwambia ni askari wenyewe vituoni. Wanafanya kwa nini wana vitu fulani hivyo heshima. Wewe nani? Majiwe tunatusi.
Hospitali muiogope.
Tunakaa naangalia ni kwenye tukio kama hili. Usisitendi hapo nchini hapo. Sio kanishirikishe.
Sasa kafanya nini yule? Sio amwache na kafunga pale nampiga ile akana ngonjwa pale.
Kia kama yeye akasema na mgonjwa. Hapo anadhalilisha hapo, umevua nguo.
Mimi kuna siku alikuja, alikutana na wasanii yule huyu mshikaji alikuwa anakoromeana
Mshikaji hata kama
Wanamdhalilisha tu mkaka wa watu.
wote udhalilishaji.
Huyo mwanamke anaongea naye askari
Wanamdhalilisha mkaka wa watu, kafunga pale.
Askari huo udhalilishaji, yaani
huyo anaongea naye huyo mwanamke
Yaani
msikia mtu
anaongea naye askari alikuwa mwenyewe askari.
maskara marais sita yakoje yani?
ambaye umeenda mafunzo kama kiaskari au mafunzo ya kijeshi, vyovyote vipengele kama vile vipaji unaojitambua.
Sifanyishe hapa mbele za watu, mbele za watu.
Kausha.
Mje huko chini.
Mama mbona anapenda kushoboka kausha.
Kausha.